E-government, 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 serikali mtandao. E-government, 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 serikali mtandao. Na imani nayo imerahisisha huduma za umma, na imani nayo serikali, kwa ushauri wa kitaalamu, na imani nayo.
Habari za sasa hivi mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika kipindi cha Serikali Mtandao kinacholetwa kwenu na Wakala ya Serikali Mtandao, yaani E-Government Agency eGA, chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi chetu kama ilivyo ada, kunakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tutaangalia makala na sehemu ya pili tutakuwa na mijadala mbalimbali ndani ya studio. Katika makala yetu ya leo tumekuandalia jinsi gani TEHAMA inavyorahisisha utendaji kazi na utoaji wa huduma katika utalii ndani na nje ya nchi. Ndani ya studio siko peke yangu, ninaye mkurugenzi wa utalii na masoko Bwana Ibrahimu Musa, na pia ninaye Bwana Moses Wana, huyu ni afisa mwandamizi wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Karibuni sana. Kabla tujaendelea, mpenzi mtazamaji, naomba tupate ujumbe mfupi.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote, wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Asante mpenzi mtazamaji, baada ya kupata ujumbe mfupi, sasa tuende moja kwa moja kwenye makala. Makala hii itatuonyesha jinsi hifadhi za taifa Tanzania, yaani TANAPA, jinsi inavyoweza kutumia TEHAMA katika utendaji kazi wake. Karibu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mamlaka ya Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA ina majukumu ya kuhifadhi na kutunza maeneo yaliyotengwa na serikali pamoja na rasilimali zilizomo ndani yake kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo, pamoja na kuanzisha, kuendeleza na kutangaza vivutio vya utalii vilivyomo ndani ya maeneo yanayohifadhiwa ili kuiwezesha serikali kupata mapato yatokanayo na utalii.
Kiuhifadhi tunayo malengo makubwa matatu. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na usimamizi thabiti wa rasilimali zote zilizoko katika hifadhi za taifa, na hasa kuhakikisha kwamba tunakabiliana kikamilifu na wimbi la ujangili. La pili ni kuhakikisha kwamba tunafanya ufuatiliaji wa karibu wa mifumo ya kiikolojia iliyopo katika hifadhi zetu, kuhakikisha kwamba mifumo hiyo inakwenda katika utaratibu wake wa kiasili ili ziendelee kubaki kuwa na uasili wake. Lengo la tatu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa karibu na jamii zote na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha kwamba hifadhi hizi zinasimamiwa kikamilifu. Na hili tunalifanya kwa kupitia programu mbalimbali za ushirikishwaji wa wananchi, kuanzia wale wanaozunguka hifadhi za taifa na Watanzania kwa ujumla, ili waweze kuzielewa na kufaidika, lakini kikubwa zaidi kushiriki katika jukumu la uhifadhi. Kwa upande wa utalii, tuna malengo makubwa mawili. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunabuni, tunaendeleza na tunasimamia Vivutio vyote vya utalii vilivyoko katika hifadhi zetu kwa nia nzima ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa watalii wa ndani na nje ya nchi. Lakini pili, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo imara ambayo inasaidia ukusanyaji wa mapato kutoka kwa wageni tunaowapokea ili kuhakikisha kwamba hakuna upotevu wowote wa mapato yanayotokana na utalii.
Shirika la TANAPA limechukua jitihada madhubuti katika kuhakikisha uanzishwaji wa serikali mtandao hapa nchini kwa kuangalia maeneo yote muhimu kiutendaji na kuhakikisha kwamba wameweka na kufunga mifumo mbalimbali katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu ya shirika.
Mfumo wa ukusanyaji wa fedha ambao tumewa contract bank. Kuna mabenki mawili, kuna benki ya Exim na benki ya CRDB. Hiyo tunaita POS systems. Mfumo huu wateja wanaenda kwenye hifadhi, wananunua bidhaa. Sasa ile bidhaa kule kwetu ni activities, kwamba atafanya labda fishing, yani atafanya labda game drive, atafanya camping, atafanya, zinapangwa zote zile bidhaa, alafu hesabu yake kwa ujumla tukishaipata tunamwambia lipia kwa kadi ya electronic. Ile kadi ya electronic imetolewa na hizo benki. Mteja akilipa pale, pesa moja kwa moja inaenda kwenye benki account za TANAPA.
Tunaishukuru sana serikali kwa kuleta mfumo wa kadi, kulingana na kwamba kipindi cha nyuma ambacho tunatumia cash, kwa kweli tulikuwa tuko kwenye hatari sana kutembea na zile fedha. Saa nyingine tunapoteza. Kwa hiyo na watu wa hizo walishajua kwamba tunatumia cash, kwa hiyo walikuwa wanatuteka njiani, wananyang'anya wazungu fedha zao, wanatunyang'anya na sisi zile fedha za malipo. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi hizi kadi zimekuwa msaada mkubwa sana kufanikisha safari, kulingana na kwamba sasa hivi tunatumia kadi, kwa hiyo riski imekuwa ndogo sana kulingana na zamani kwamba tulikuwa tunatumia cash.
Lakini mfumo huu utakuwa unahakikisha kwamba bado tunaendelea kuwa monitor wale wageni kwa vituo mbalimbali ambavyo wanaenda, kwa sababu kwenye mfumo wa e-permit akishajisajili anajulikana kabisa na vile vituo ambavyo atalala. Lakini mfumo huu umetusaidia zaidi kwenye swala la kuhakikisha siku ya wageni, ambapo siku ya kutoka wageni ni kwamba kwa sababu siku ya kuingia wageni wale walijisajili kwenye mfumo huu wa e-permit, ni kwamba siku ya kutoka wageni hao watatolewa katika mfumo huu huu pia. Ile permit au kile kibali ambacho wageni waliingia nacho kwenye lango la kutokea, zile taarifa zao zinakuwepo. Kwa hiyo kila mgeni mmoja mmoja atatolewa muda ule ambao anatoka hifadhini, hasa kwa kuzingatia muda ambao umekubalika kisheria wa kutoka ndani ya hifadhi.
Lakini pia tumeboresha mifumo yetu kwa kuanzisha huduma mtandao katika eneo la fedha, uhasibu na ununuzi. Katika maeneo haya matatu tunatumia mfumo unaoitwa Integrated Financial Management System, yani ni mfumo wa pamoja wa usimamizi wa huduma za kifedha.
Ni mfumo ambao tunaingiza taarifa za fedha, aidha za mapato, pesa inapoingia benki ni kwamba sambamba zinapoingia benki, lakini hiyo pesa pia taarifa zake zinaingia kwenye huu mfumo wa usimamizi fedha. Kwa hiyo ni kwamba tunaweza kupata taarifa za fedha za mapato baada ya kuwa tumeshafanya, kuna kitu kinaitwa collection, kwamba tunafanya makusanyo kwenye mageti yetu kwa kutumia mfumo huu. Kwa hiyo unakuta kwamba huu mfumo unaweza kuaccommodate hizo taarifa zote za mapato ambazo tumepata kwa muda wote ule, kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi.
Mfumo huu unatusaidia kuhakikisha kwamba kumbukumbu zetu zote za kifedha kuanzia makusanyo mpaka matumizi na hata katika mfumo wa ununuzi, kila kitu kinafanyika kielektroniki. Na ina maana pia kwamba hata taarifa ambazo tunatoa zinafanyika kwa njia ya kielektroniki. Mfumo huu umetusaidia sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na taarifa kwa wakati huo huo kwa maeneo yetu yote nchini.
Patrol 1 na kusoma habari ya saizi?
Nzuri, jambo afande.
Jambo.
Tunaomba kikosi cha Patrol 2 kikafanya ambushing maeneo ya Mandara, over.
Roja, umesema kikosi cha Patrol 2 kikafanya ambushi Mandara, kuna jangili amekimbilia kule, ni sawa?
Kuhusu mfumo wetu wa masuala ya ulinzi, mifumo hii imekuwa inafanya kazi kwa kutumia mawasiliano ya redio za upepo,
Simu za upepo tulizonazo hapa ambazo ni radio call, tuna redio za aina tatu. Redio ya kwanza ni redio kubwa ambayo ni ya masafa marefu. Redio hii tunafanya mawasiliano ya nje na mawasiliano ya ndani, kwa maana ya kwamba tunawasiliana na hifadhi zote za taifa, hifadhi ya makao makuu na hifadhi zingine zote. Lakini redio ya pili ni redio ndogo ambayo ni redio ya masafa mafupi. Hii redio tunafanya mawasiliano ya ndani ya hifadhi. Ndani ya hifadhi tuna vituo 19 kwenye vituo vya mlimani, lakini tuna vituo 12 vya chini vya doria. Kwenye vituo vyetu tunafanya kazi za uokoaji, ulinzi wa maliasili, kuzuia mioto ya hifadhini, uokoaji na usalama wa wageni wanaokuja kutembelea katika hifadhi yetu. Tuna redio ya aina ya tatu ni redio ndogo za mkononi, walkie talk. Hizi redio tunazigawa kwenye vikosi mbalimbali na kwa askari mmoja mmoja wanapokuwa kazini. Kwa hiyo kukitokea tatizo au dharura au maelekezo mapya, anajulishwa kwa kutumia redio ndogo ya mkononi. Hizi simu zimekuwa msaada mkubwa sana kwetu, kwa sababu pindi inapotokea dharura yoyote, hizi simu ndizo zinazotumika, kwa sababu sehemu nyingi ambako tunafanyia kazi hakuna mawasiliano ya simu za kawaida. Kwa hiyo simu hizi za upepo ndizo zinazotupa taarifa na kufanya ufuatiliaji kwa haraka, na kwa hiyo zimekuwa msaada mkubwa sana kwetu pale ambapo askari wanapotoa taarifa na sisi tunafanya ufuatiliaji wa haraka.
lakini vile vile imekuwa inafanya kazi kwa kushirikisha teknolojia ya kisasa ya Geographical Information System au GIS, ambayo imekuwa ina uwezo kwanza kabisa ni kuweza kufahamu mipaka ya hifadhi husika.
Tunatumia kifaa kinachoitwa GPS. Tuna aina mbili za GPS ambazo tunatumia katika hifadhi yetu. Aina ya kwanza ni GPS aina ya Garmin kama hii niliyoshika. Hii inatumia betri, japokuwa pia ina NASA satellite ukiwa maeneo husika. Na tuna GPS nyingine aina ya Trimble. Hii Trimble ni mfumo mpya wa kidigitali zaidi. Kwenye hifadhi yetu tunazo 6, zote zipo maeneo ya doria.
Kwa hiyo askari wamekuwa wanapewa mashine ambazo mashine hizi zinakuwa zina uwezo wa kujirekodi zenyewe, kujirekodi maeneo ambako unakuwa unapita kwa kuchukua zile GPS coordinates. Lakini vile vile mashine hizi zinaweza kutuma ujumbe au kuwasiliana kwa kutumia message, lakini pia kuweza kupiga picha kwa maeneo ambako askari wetu wanapita, na taarifa zake zinakuja kupatikana kwenye kompyuta ambayo inaweza ikapima na kuona kwamba doria ambazo zilivyokuwa zimepangwa zimeweza kufanywa kama mpango wa doria ulivyofanyika.
Matumizi ya mfumo huu wa GIS, sasa hivi udanganyifu haupo kabisa, kwa sababu kama amekwenda kijijini, mfumo ule utakuonyesha kwamba badala ya kwenda kituo A amekwenda kijijini. Hana namna ya kudanganya. Kwa hiyo kwa vile na wenyewe wameelewa kabisa kwamba mfumo ule unawashtaki na unatoa kumbukumbu zote za doria, hawana namna, inabidi waende wakafanye doria maeneo ambayo wamepangiwa. Hali hiyo basi unakuta hata matukio ya ujangili yamepungua kwa kiasi kikubwa. Tumekuwa na mfumo unaitwa Geographic Information Systems, mfumo wa kijiografia wa kuangalia hali ya rasilimali au maliasili zilizopo katika hifadhi zetu.
Hifadhi zote zinatumia mfumo huo wa kukusanya taarifa ambazo kwa kisayansi tunasema na kusanya taarifa kwa eneo ulilopo, kwa maana ya spatial location. Kwa hiyo tunatumia huo mfumo katika kukusanya taarifa kwenye hifadhi zote na kwa ujumla kutoa taarifa hizo za kijiografia.
Tumekuwa tukikusanya takwimu za hali ya hewa kwa miaka mingi. Sasa katika ukusanyaji wa takwimu hizi kwa miaka yote hiyo tumekuwa tukitumia vifaa ambavyo ni manual, yani manual devices. Kwa miaka ya hivi karibuni tumefanikiwa kununua vifaa ambavyo ni vya kitaalam zaidi, kwamba hizi zinaitwa automatic weather stations.
Ni kifaa ambacho kinachukua takwimu hizo kwa muda wa masaa 24 bila kusimama, na kwa kutumia laptops tunaweza tuka download hizo takwimu kila baada ya masaa mawili, ni kwamba zinarekodi kila baada ya masaa mawili.
Mfumo huu unatusaidia kukusanya takwimu zote za kiikolojia ambazo tunazihitaji katika maeneo yetu, lakini pia unatusaidia kuonyesha mabadiliko yoyote ya tabia nchi na kimazingira ambayo yanatokea katika hifadhi zetu.
Tunakusanya pia takwimu nyingine za wingi wa wanyama, mitawanyiko ya wanyama. Tunakusanya taarifa zinazohusiana na maeneo ya mapito ya wanyama pamoja na maeneo ya mitawanyiko. Kwa hiyo takwimu zote zinasaidia hifadhi kiikolojia na kiutendaji pia. Kwa mfano, tukizungumzia suala la kiasi cha mvua kinachopatikana katika hifadhi tuseme katika mwaka fulani, hiyo pia ina mahusiano ya karibu pamoja na ule kuhama, ile hali ya kuhama kwa hao wanyama. Kunyesha kwa mvua au kiasi cha mvua kinachopatikana pia kinatuashiria sisi kwamba katika kipindi fulani basi wale wanyama wanaohama watahama kwenda katika maeneo yao ya mitawanyiko. Kwa hiyo tunatufanya sisi tuweze kujua kwamba wanyama kipindi fulani watakuwa wamehama, wameenda katika maeneo mbalimbali, na hata katika shughuli za kiutendaji za kufanya doria pia tunajiweka nguvu zaidi katika maeneo hayo ambako wanyama wanakuwepo pia.
Uwepo wa mifumo ya TEHAMA katika Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limesaidia kwa kiasi kikubwa kutangaza na kuhamasisha wageni kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo nchini.
Shirika la Hifadhi za Taifa tumepiga hatua chini ya mwongozo wa taasisi ya serikali ya Serikali Mtandao. Tuna tovuti, anwani yake ni www.tanzaniaparks.go.tz ambayo ina taarifa ya hifadhi zote 16, aina ya vivutio, shughuli tunazozifanya, viingilio, unafikaje, lakini pia kuna taarifa za jumla za shirika, sheria, sera na kadhalika.
Information nyingi kuhusu kufanya kazi zetu huwa tunazipata kwenye tovuti ya TANAPA. Kuhusu mbuga za wanyama huwa zinatusaidia pia kuendesha kazi yetu kwa urahisi zaidi na inaturahisishia kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi hiyo tovuti ya TANAPA. Vile vile tunakutana pia na wageni ambao wanatuambia kwamba kupitia tovuti hii ndivyo vimewapelekea wao kutoka leo Faransa, Marekani, kutoka kila nchi duniani kuja kutembelea nchi hii ya Tanzania.
Tunatumia Facebook ambayo kwa kiasi kikubwa inatusaidia sana hata kupata mrejesho wa namna tunavyouza bidhaa yetu na labda vitu vingine ambavyo wateja wetu wangependa tuwe navyo ili waweze kufaidi zaidi hichi tunachokifanya. Tunatumia Instagram, na kama unavyojua Instagram unauza picha. Kwa hiyo sisi bidhaa yetu kwa kiasi kikubwa ni picha. Hata wageni wetu wanapokuja kutembelea hifadhi zetu wanakuja kuangalia na kuacha kama ilivyo, wakiondoka wanaondoka na picha tu. Kwa hiyo sisi tunawapelekea hizo picha ziwafikie kule waliko, wavutike kuja kuona hali halisi. Lakini tunatumia Twitter. Kama unavyojua Twitter ni mtandao ambao upo makini zaidi. Kwa hiyo hata watumiaji wa Twitter ni wale ambao ni wafanya maamuzi. Kwa hiyo sisi tunatumia pia Twitter sana kwa sababu hata familia zikivutika kuja kutembelea vivutio vyetu, anayefanya maamuzi na anayewezesha kwa vyovyote ni baba au mama au mkuu wa familia. Kwa hiyo tunapotumia Twitter kufikisha taarifa zetu inatusaidia kwa sababu watoa maamuzi wengi wanatumia Twitter ili kuweza kupata taarifa mbalimbali.
Tunatumia pia hata WhatsApp kwa kutuma taarifa kwa haraka ndani, pia kupata mrejesho kutoka kwa wananchi.
Kama TANAPA tunatumia YouTube, tunatuma hizo picha, watu wanaziona. Ule mshangao wanaoupata kwa kuona nyumbu, swala pamoja na pundamilia wakisafiri pamoja maelfu kwa maelfu, wanatamani waje waone wenyewe hapa.
Wamekuja Tanzania baada ya kuona makala mbalimbali ya kule kwao yanaonyesha wanyama, wanaonyesha mbuga mbalimbali ya Afrika, lakini kupitia yale makala walivutiwa sana na Tanzania baada ya kuona kwamba makala yale yamewavutia sana na wameona kwamba kuna wanyama wengi, mbuga kama Serengeti, Tarangire, Ngorongoro na Manyara.
Kwa hiyo wakavutiwa kuja Tanzania.
And we're very excited to be in Tanzania and Tarangire National Park. This is actually our honeymoon trip, and we were very excited to see all the wildlife that's so abundant in the park.
Kwa hiyo huduma za mtandao zimebadilisha kabisa utendaji wetu wa kazi.
Tumekwenda mbali zaidi kwa kuanzisha mfumo wa kielektroniki ambao unaweka kumbukumbu zote za wafanyakazi, na mfumo huu unaitwa Aruti. Una takwimu zote za tarehe za wafanyakazi walizoajiriwa, tarehe ambazo wamepandishwa vyeo, kama ni uhamisho amehama kutoka kituo gani kwenda kituo gani, kama kuna masuala ya kinidhamu ambayo yamejitokeza, yote yanakuwepo katika mfumo huu. Lakini pia mfumo huu unatumika katika kuweka kumbukumbu za utendaji wa wafanyakazi, ile tunaita open performance appraisal. Yote haya yanafanyika kwa kutumia mfumo huu, na kikubwa zaidi hata kumbukumbu za wafanyakazi kustaafu zote zinakuwepo katika mfumo huu.
Pia tumeweza kuweka mifumo ya kuweza kutusaidia kwa ajili ya uchapishaji wa matoleo mbalimbali ndani ya shirika.
Kuwa na kitengo hichi kwenye shirika kumekuwa na msaada mkubwa sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Moja, tumerahisisha sisi wenyewe kucontrol machapisho yanayotoka nje. Tofauti na kipindi cha nyuma, watu walikuwa wanapewa kazi hizo za kudesign, kuchapa na kusambaza. Sasa ni ngumu sana kumcontrol mtu wa nje. Anaweza akatumia vibaya taarifa zenu za siri, anaweza akatumia vibaya sahihi ya mkurugenzi ambayo inatumika kwenye baadhi ya machapisho, anaweza akatumia vibaya logo ya shirika kwa kuprinti barua ambazo ni feki. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini pili, kuna ishu ya gharama. Tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Kitengo kimesaidia kupunguza zile wanasema operational cost kwa kiasi kikubwa mno.
Matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika Mamlaka ya Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA, yamesaidia kwa kiwango kikubwa kuboresha uwajibikaji katika kutoa huduma kwa jamii.
Kwa hiyo sisi kwa upande wa TANAPA tunaona kwamba mifumo hii inatusaidia kuboresha uwajibikaji, kwa maana kwamba wateja wanaweza wakapata taarifa mbalimbali kwa kutumia njia ya mtandao.
Kwetu imekuwa rahisi sana kuwafikia wateja wetu. Una posti, anaona, umemaliza, hauna haja ya kusafirisha, gharama imepungua kusafirisha material kupeleka huko. Lakini pili, wanapata mtu mwingine unaweza ukaweka chapisho pale na asishughulike nalo, lakini ukimwekea kwenye Facebook, ukimwekea kwenye Instagram, ukimwekea kwenye Twitter, ni rahisi sana kwake. Ameweka mlio pale tititi, imesikika, anafungua, anaona pale pale ambapo wewe umetuma. Kwa hiyo kwetu imekuwa rahisi zaidi.
Muda wa utoaji huduma wa umma kwa ujumla, kwa mfano pale malangoni kwetu, mwanzoni tulikuwa tuna queue ndefu sana, watu wanapiga mstari mrefu, wanasubiria mtu andike kwa mkono, aulize, apige kalkuleta ya mkono. Sasa hivi ile foleni imepungua, kwa hiyo muda wa kumshughulikia mgeni mmoja umepungua sana. Na vile vile mgeni mwenyewe akilipa kwa kutumia electronic card, ana kadi yake ile, huwa anaridhika kwamba pesa zangu hazijatupwa mfukoni, zimeenda mahali panapohusika. Kwa hiyo hata ile tunaita ushirikiano na wageni unaongezeka, wanakuwa na imani zaidi na pesa zao kwamba wamezitoa zimeenda kwenye kazi iliyokusudiwa zaidi kuliko mwanzo ilivyokuwa unachukua cash unaweka kwenye till box alafu unazipeleka tena benki. Kila mtu anakuwa na wasiwasi kwamba zimeenda zote kweli.
Lakini kiutalii, sisi kama watu wa kutoa huduma kwa watalii na wateja, ni mfumo ambao umeturahisishia taarifa mbalimbali za watalii. Ukitaka kujua uraia wa wageni wanatoka nchi gani, unapata kwa urahisi. Wageni waliotembelea hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro wana umri gani? Kwa sababu hilo pia linatusaidia tunavyotangaza utalii, lazima tujue kwamba wageni wetu wengi wanatoka nchi gani ili tuweze kuwa na strategy na mikakati ya namna ya kutangaza utalii. Kwa hiyo mfumo huu, taarifa ambazo zinatoka kwenye mfumo wa e-permit inatusaidia kwa matumizi mengi, kwa masuala ya kimanagement ya maana ya kuwahudumia wageni, lakini pia kuweka mikakati mizuri ya utangazaji wa utalii, kwa sababu taarifa zote zinakuwa zinapatikana kwa urahisi katika mfumo huu.
Mamlaka ya Hifadhi za Taifa Tanzania, yaani TANAPA, wamekuwa wakishirikiana na wakala ya serikali mtandao katika mambo mbalimbali yanayohusiana na mifumo ya TEHAMA ili kuboresha huduma kwa jamii kwa haraka na kwa gharama nafuu.
Toka taasisi ya eGA imeanzishwa, tumekuwa tuna mawasiliano ya karibu sana, na kutokana na ukaribu huo tumeweza kupata miongozo mbalimbali ya kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zetu za TEHAMA zinaendana sambamba na mahitaji ya viwango ya kiviwango ambayo yanahitajika ili kuweza kurahisisha uwezekano wa mifumo ambayo tunaijenga ndani ya taasisi na iliyokwisha jengwa inakuwa inaweza ikawasiliana na taasisi nyingine za kiserikali.
Awali tulipoanza jitihada hizi za kutumia huduma mtandao katika kutekeleza majukumu yetu, tovuti yetu ilikuwa inasomeka www.tanzaniaparks.com. Lakini baada ya kupitia miongozo mbalimbali ambayo ndiyo tunaitumia sasa hivi katika kutoa huduma, ilionekana kwamba sisi kama taasisi ya umma hatuwezi tukatumia mtandao ambao unasimamiwa na taasisi nyingine za nje badala ya kutumia taasisi ya serikali. Tuliwasiliana na wakala wa serikali mtandao na tukabadilisha tovuti yetu, na ndio maana sasa hivi inasomeka .go.tz.
Lakini vile vile tumekuwa tunashirikiana na eGA katika matumizi ya mifumo ya mawasiliano kama barua pepe. Tunatumia barua pepe ambazo ni za serikali au mifumo ambayo inasimamiwa na eGA moja kwa moja.
Taarifa zetu zinawekwa sasa hivi kwenye seva ambayo ni ya serikali, kwa hiyo imeongeza usalama wa taarifa tulizonazo. Watumishi wetu wanapata mwongozo wa matumizi ya barua pepe ambazo ni za salama zaidi, ambazo watu wa nje haziwezi zikavuja kwa urahisi. Lakini kubadilishana habari katika taasisi za serikali pia kunazidi kuboreka. Kwa mfano sisi TANAPA tukitaka labda kujua kampuni hii ina leseni au haina leseni, sasa hivi ni rahisi kufanya hivyo kwa njia ya mtandao. Zamani ilikuwa inabidi uende kwenye ofisi husika uangalie majalada yale ya wazi ambayo inachukua muda. Kwa hiyo naamini kabisa katika hii miaka 4 iliyosalia ya serikali hii ya awamu ya 5 tutapiga hatua kubwa sana katika kutoa huduma bora za utalii, za kifedha na huduma za wananchi kwa ujumla.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri utakuwa umefuatilia kabisa makala yetu. Kiukweli binafsi yangu nilikuwa nimeduaa kwa kuangalia kwamba TEHAMA jinsi inavyoweza kurahisisha kazi. Ninaona sasa hivi katika mbuga zote ni kama ziko tu sehemu moja. Ninaona pia imeweza kupunguza ujangili, wizi, urasimu, foleni. Kwa hiyo sasa hivi ukienda kutembelea mbuga zetu unaweza kupata huduma kwa haraka zaidi ukiwa upo salama kabisa. Sasa kabla sijakukaribisha katika mjadala wetu, wacha nikupatie ujumbe mfupi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Niwakaribishe wageni wangu moja kwa moja tuingie kwenye mjadala. Kiukweli Nimeona jinsi mlivyoweza kuipa nafasi TEHAMA. Nimeona jinsi mlivyoweza kuitumia TEHAMA katika utendaji kazi wenu. Mnazungumziaje utendaji kazi kabla mjajiunga na TEHAMA na muda huu ambao sasa hivi mmejiunga na TEHAMA? Kwa sababu ninaona asilimia kubwa ya utendaji kazi wenu mmetumia mifumo ya TEHAMA. Kila kitu kiko kielektronic. Hali ilikuwaje kabla na je sasa?
Tumetoka mbali na baadhi ya vijana ambao wanaangalia kipindi wengine hawezi kuamini, lakini zamani ilikuwa hifadhi 16 ziko porini na kulikuwa wanapokea cash kule walipo. Kwa hiyo ilikuwa inabidi utume na gari au ndege na kubeba pesa kwenye magunia ili zitoke kule maporini uweze kuzileta benki mjini. Mshahara ilikuwa lazima kila mwisho wa mwezi ndege itayarishwe, iweke maburungutu ya pesa, ianze kutawanya mishahara kule kwa wafanyakazi. Kwa hiyo huko ndio tulikokuwa kabla ya mtandao. Lakini kutoa taarifa ilikuwa tunatumia karatasi. Kwa hiyo kama unataka kuwafikia watu 1000 lazima ufanye machapisho 1000 na usafiri uwatafute walipo. Lakini kwa kutumia mtandao unaweka mara moja tu kwenye sehemu moja, wanaona watu milioni 10, milioni 30. Uharaka wa mawasiliano ilikuwa zamani lazima usubiri barua itoke posta na ukimaliza uende uipost. Kwa unakuta mawasiliano yalikuwa yanachukua wiki moja hadi zaidi. Lakini sasa hivi tunatumia barua pepe, ni papo kwa papo na majibu kama hapo tayari yanatolewa papo kwa papo. Kwa hiyo bila mtandao, bila huduma ya mtandao tusingeweza kupokea wageni tulionao sasa hivi na kuwahudumia ipasavyo. Mtandao umerahisisha sana kazi na kuongeza ufanisi.
Sasa hivi kwa matumizi ya TEHAMA, taarifa zimekuwa zinafika kwa muda mwafaka na maamuzi yanafanyika kwa muda mwafaka. Lakini vile vile kwenye upande wa masuala ya ukusanyaji wa mapato kama ilivyoelezwa na mkurugenzi mkuu pamoja na wenzetu waliotangulia kwenye hii clip kwamba matumizi ya fedha kama unavyoona katika malipo. Lakini sasa hivi tunatumia electronic cards kuweza kupokea malipo. Kwa hiyo hata taarifa zake za fedha zinapatikana muda huo huo tunapokuwa tumepokea malipo. Hahitaji tena kutengeneza ripoti ya makusanyo ya fedha ikapatikana baada ya mwezi mmoja kutoka hifadhini, inapatikana ndani ya dakika baada ya kuwa malipo yamekusanywa. Kwa hiyo vile vile katika masuala ya hata ya ajira na usimamizi wa wafanyakazi au watumishi, sasa hivi tumekuwa tunatumia huu mfumo wa ruti ambao ajira au recruitment inaanza kufanyika mapema kabisa kwa kupitia mtandao, ambapo tukishatangaza nafasi za kazi, wale waombaji wa nafasi hizo wanafanya application kwa kupitia mtandao. Wakishaomba wanatakiwa wa-upload sifa zao kwenye mtandao moja kwa moja, na mfumo unakuja unatuletea, unafanya shortlisting wenyewe kwa kuangalia vile vigezo ambavyo tumeviweka na wale waombaji sifa walizokuwa nazo kama zinaendana na vile vigezo ambavyo tumeweka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata shortlisting imekuwa inafanyika ndani ya dakika, tofauti na siku za nyuma ambapo ilikuwa tunakaa tunaunda kamati ya watu wanaanza kuchambua maombi, na si ajabu shortlisting ikafanyika ndani ya mwezi. Sasa hivi ni kitu kinachofanyika ndani ya dakika chache. Kwa hiyo lakini si hivyo tu, tumeweza kuona kwenye patrol au kwenye masuala mazima ya ulinzi wa hifadhi zetu za taifa ambavyo tumeona mifumo kama ya GIS inavyotusaidia sasa kuweza kupanga ulinzi, kufuatilia ule ulinzi na pia kupata taarifa zinazotokana na ulinzi kwa kutumia TEHAMA ya mfumo wa GIS. Kwa hiyo taarifa zimekuwa zinapatikana ndani ya muda mfupi na zinakuwa zinafanywa kazi au zinatolewa maamuzi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo pia kwa maneno mengine ni kwamba kumekuwa na usahihi wa taarifa zetu kutokana na utumiaji wa mifumo ya TEHAMA. Tumeweza pia kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa katika usimamizi wa shughuli zetu na uendeshaji wa shughuli zetu kwa kutumia mifumo ya TEHAMA, na maamuzi sasa yamekuwa ni thabiti au sahihi zaidi. Kwa hiyo Na bado kama taasisi kwa kushirikiana na wenzetu wa eGA bado kumekuwa na mipango ambayo inaendelea kuendelea kuboresha zaidi hii mifumo yetu, lakini vile vile kutambulisha huduma mpya ambazo zitaenda kuhudumia jamii kwa ajili ya masuala mazima ya utalii na masoko.
Umezungumzia katika swala la ulinzi, jinsi mnavyoweza kumonita, sio? Hebu tupe hali halisi huko nyuma, kabla mjaanza kurahisisha utendaji kazi kwa kutumia TEHAMA, mlikuwa mnamonita vipi ulinzi kwa wageni ambao wanakuja kutembelea kwenye hifadhi zenu?
Nilikuwa napenda kwanza wananchi wawe na picha kwamba tuna hifadhi 16, tunasimamia 6% ya nchi. Hifadhi ya Ruaha peke yake inalingana na baadhi ya nchi ndogo ndogo za Ulaya. Kwa hiyo ni maeneo makubwa. Wakati mwingine wananchi wanapo comment baadhi matatizo yakitokea, wanafikiri hifadhi ni kama ranchi ndogo ya wanyama, kwamba ukisimama juu pale kwenye tawa unawaona wanyama wako wote. Sio hivyo. Serengeti ni kubwa, kutoka eneo moja, ukitoka geti moja kwa mfano la Nabi Gate kwenda upande wa geti la pili upande wa Mara ni masaa takriban 3 ndani ya hifadhi. Kwa hiyo imagine huo umbali. Sasa askari wetu hawawezi kuwa kila mahali kwa wakati mmoja kwa sababu eneo ni kubwa. Alafu mind you kwamba kule ni porini na sisi tunalinda mazingira, hakuna barabara za lami, hakuna street light, hakuna simu kama vile vyombo vingine vya ulinzi vinavyofanya ulinzi wa mabenki. Kwa hiyo unaweza, nataka uangalie mazingira yalivyo magumu kwa askari wetu kulinda hao wanyama. Sasa nije zamani ndio ile ni kwamba wanachukua silaha zao wanafanya patrol za kawaida. Lakini kutokana na eneo lilivyo kubwa, ulikuwa unategemea sana ripoti zao za kwamba tumekwenda hapa, tumekwenda hapa, tumekwenda hapa. Wanaweza wakaenda labda wapumzike au wasifanye walikoenda. Lakini wanapoenda kufanya patrol sio kwenda tu kuzuia ujangili, kuna wanaripoti na vitu wanavyoviona. Wakikuta mizoga ya wanyama, alama mbalimbali za kuhifadhi wanavirekodi. Sasa inabidi wakirudi tena mtu aandike kwenye daftari, aandike zile ripoti, alafu ndio wewe uzichukulie. Sasa hivi kwa sababu wanatumia GPS na kwa kutumia satellite, wakati wakiwa wanatembea, mtu kwa ofisini unawaona kwenye kompyuta, unaona zile dots, sio sura zao, lakini unaona kabisa kwamba wako maeneo haya. Wakirekodi kwamba tumeona mzoga wa tembo, system ina rekodi na kwenye ramani. Kwa hiyo kwa mfano mwisho wa mwezi tukiangalia ripoti zetu, wapi walikuta mizoga ya wanyama na patrol walizofanya, tunaangalia zina tija. Maana unaweza kama unakuta mizoga maeneo ya huku, lakini patrol zilikuwa zinafanyika upande huu, unaona ina maana kuna kasoro, kwa hiyo inabidi mboreshe. Lakini sasa vyote hivi unaviona live kwamba wako wapi, wanaenda wapi, wamerudi wapi, wameona nini, unaviona live. Na ramani, system inachora ramani, hata baadaye ukitaka kuangalia mwezi uliopita walikuwa wapi, unaangalia. Kwa hiyo ndio tulivyoboresha sasa ulinzi kwa upande wa ulinzi. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye kutumia drones, hizi ndege ndogo za kupiga picha, lakini za kwetu sio kama hizi watu wanaziona za kupiga kwenye sherehe, umeelewa? Niliona watu waliona kwenye gazeti jana walikuwa wakihoji swala la bei. Hapana, zile ziko za aina nyingi sana, kwa sababu nyingine zina lensi kali sana, ikiwa distance kubwa ione mbali. Kuna ambazo zinaweza ziende mbali zirudi, lakini vyote hivi vinatumia TEHAMA. Yaani unaiambia ile drone inaenda bila rubani, itaenda mahali fulani kabla haijaona betri irudi, na wewe ripoti uone kwenye kompyuta yako ile ya mkononi. Kwa hiyo tunategemea kabisa itaboresha ufanisi. Labda kazi ambayo ulikuwa unafanya na askari labda 20, unaweza kutumia askari 5 au 10. Yaani eneo la ulinzi sasa litaongezeka kwa kutumia watu wale wale, kwa kutumia TEHAMA.
Ninaye mtazamaji mwingine, huyu yeye anaitwa Bwana Sospita, ni kutoka Morogoro. Naona hili swali amelielekeza moja kwa moja kwa mtu wa TEHAMA. Anasema, mnatumiaje TEHAMA katika kuchochea utalii wa ndani?
TEHAMA imekuwa inatumika sasa hivi dunia nzima kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano
kati ya mtu mmoja mmoja, mtu mmoja na jamii, na sisi ni sehemu ya jamii, na tunafahamu kwamba TEHAMA sasa imeunganisha dunia kufanya kuwa kijiji. Kwa hiyo shirika la hifadhi ya taifa TANAPA tumekuwa tunatumia TEHAMA kwa ajili ya masuala ya masoko, kwa maana ya kuwafikia wateja na jamii ambayo inataka kuwa wateja wa TANAPA. Na katika hilo tumekuwa tunatumia tovuti yetu ya TANAPA kwa maana ya tanzaniaparks.go.tz, lakini vile vile tumekuwa tunatumia social networks, mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, YouTube kuweza kufikia jamii ya Kitanzania pamoja na jamii ambayo iko nje ya Tanzania, kwa maana ya kuwapelekea ujumbe kuhusiana na taarifa zinazotokana na hifadhi zetu, kama vile gharama za kuingia hifadhini kama alivyozungumza mkurugenzi wa masoko na utalii, lakini vile vile matukio ambayo pia yanatokea katika hifadhi zetu tumekuwa tuna share au tunaziweka katika mitandao hii ili kuweza kuwajulisha au kuwafikia watu wengi zaidi na vivutio vilivyoko katika hifadhi zetu za taifa.
Ninaye mtazamaji mwingine, huyu ni kutoka Mtwara, anaitwa Kuruthumu. Anauliza, mna mpango gani wa kutumia TEHAMA ili Mtanzania ambaye bado ana uwezo wa kutembelea hifadhi zetu aweze kuona baadhi ya vivutio akiwa hata nyumbani kwake kwa kutumia simu?
Kuna clip ndogo ndogo ambazo tunazionyesha kwenye tovuti yetu. Lakini kuna clips ambazo tunazitoa pia kwenye YouTube. Shirika mwaka huu litawekeza kwa kiasi kikubwa sana katika kupata internet. Sasa hivi tuna hifadhi 16 ambazo nyingine ziko mbali sana na huduma za internet hizi za kitaifa. Tunafanya uwekezaji kwa kushirikiana na shirika la TTCL ili huu mkongo wa taifa fiber optic cable iweze sasa kutoa kwenye huduma zetu, hifadhi zetu 16. Kwa hiyo baada ya uwekezaji ambao utafanyika mwaka huu, tunategemea kwamba kasi sasa ya internet itakuwa kubwa kwenye hifadhi zetu. Sasa awamu inayofuata ni kuweza kutoa live clips kule kule kutoka hifadhini badala ya kuwa recorded. Lakini sasa hivi tunataka kwenda wananchi waweze kulipia wakiwa manyumbani kwao. Tunategemea kabla ya mwaka huu kuisha tutaweza kuruhusu kulipa kwa njia za simu za kiganjani, lakini pia hata kwa internet. Ukiwa popote duniani ukiweza kupata hela uweze kuhamisha hela kwa kutumia njia za mtandao. Kwa hiyo hii itarahisisha watu kupanga, kufanya malipo, lakini pia itapunguza kusubiri pale kwenye mageti yetu, kwa sababu utakuwa umeshafanya malipo tangu ukitoka nyumbani. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwa uwekezaji ambao tunafanya, miongozo ambayo tunapata kutoka kwa serikali mtandao, ufanisi wa kutoa huduma zetu na taarifa utaboreka sana katika siku za usoni.
Tumchukulie sasa huyu Mtanzania wa kawaida anamiliki simu ya kawaida kabisa ambaye sio smartphone, yani hawezi kuingia moja kwa moja kwenye mtandao. Labda kuna mikakati yoyote ambayo mliiandaa kwa kutumia simu ya kawaida ya kiganjani, labda akitaka kufuatilia gharama, labda mimi sasa hivi nataka niende Kilimanjaro Park, nataka nijue gharama nikifika pale mpaka nitakapotoka hapa mpaka niende kuangalia wanyama na kurudi, nitatumia gharama ya shilingi ngapi kwa kutumia simu ya kawaida?
Tayari kuna mkakati ambao unasimamiwa na taasisi ya mtandao serikali, yani eGA, ambayo wameanzisha special codes ambazo tutakapokuwa tumekamilisha taratibu za kujiunga kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kwenye jamii yetu, then tutaitaarifu jamii ni namna gani ya kupata taarifa muhimu kama hizo za tozo, gharama za zinazotumika kwa ajili ya tozo kwa Mtanzania kwa kutumia simu ya kawaida ambayo sio smartphone. Kwa hiyo ataingiza kodi gani ili aweze kupata taarifa zinazohusiana na TANAPA, na utumiaji wake utakuwa ni rahisi, ni kama vile ambavyo unavyotaka kusearch tu labda huduma ya ya kupata balance yako kwenye simu. Kwa hiyo tayari taasisi ya eGA wao wameshaandaa hiyo platform ambayo taasisi mbalimbali za umma zitatumia hiyo platform kwa ajili ya kujitangaza, na sisi kama taasisi ya umma tutajiunga katika huo mfumo na wananchi wataweza kupata taarifa zetu kwa kupitia simu za mkononi.
Labda nirudi kwako mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Bwana Moses Wana, yeye amekuambia mikakati yao ambayo wataifanya kwa kutumia hii namba ya huduma ya serikali ambayo ni nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Wakifikia huko sasa, ukibonyeza hii namba nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kuna huduma zitakuwa zinatoka pale. Ni wewe tu kuchagua huduma gani unayoitaka na itakupatia majibu yote kabisa. Na nikwambie kitu kimoja, hii namba ya menyu ya huduma za serikali imeanzia na hii nyota 152 nyota 00. Tutakwenda taratibu, itakuwa labda nyota 152 nyota 01 022, tutafikia mpaka 99 ili kuweza kukurahisishia wewe mtazamaji wetu au wewe mwananchi wa kawaida uweze kupata urahisi wa kupata huduma. Hiyo yote ni mipango ya TEHAMA.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya serikali mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Labda nirudi kwenu, mnawaambiaje taasisi za serikali au wizara za serikali ambao mpaka sasa hivi bado hawajajua umuhimu wa kutumia TEHAMA?
TEHAMA inarahisisha kutoa huduma kama makala ilivyoonyesha. TEHAMA unaweza kufanya uwekezaji mkubwa kwa mara moja kuweka hiyo miundombinu, lakini baadaye utaokoa fedha nyingi sana kwa siku zijazo katika kutoa huduma. Watu wamekuwa wakichukulia kwamba ratiba labda ya kuhama Dodoma labda ya miaka 2 au miaka 3, kufikiria kwamba itaongeza gharama, lakini watu walioko Dodoma wana uwezo mkubwa sasa hivi wa kufanya hata mikutano, teleconference au video conference na wale waliobaki Dar es Salaam. Teknolojia imebadilika sana. Sasa hivi mtu yote mwenye Facebook sasa hivi anaweza akatuma habari live all over the world na bila kutetereka, inaonyesha. Tunaona TV sasa hivi zimeanza kutoa huduma kwenye simu na mkanda hauchelewi. Kwa hiyo nafikiri yani tunaweza sasa hivi kuwasiliana sisi wenyewe ndani ya serikali kirahisi kwa kutumia TEHAMA, na wale ambao hawajafanya hivyo waendelee kuwekeza na tutatoa huduma kwa ufanisi zaidi kwa wananchi kama wote tutaenda kwenye kuwekeza katika huduma mtandao.
Asante sana. Nikushukuru Bwana Ibrahim Musa na Bwana Moses Wana kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha Serikali Mtandao. Nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi kufikia tamati. Tukutane wiki ijayo wakati na muda kama huu ili uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na TEHAMA. Si kipindi cha kukosa, ni kipindi cha elimu ambacho kitakuonyesha jinsi unavyoweza kurahisisha utendaji kazi kwa kutumia TEHAMA. Naitwa Coleta Raymond, wiki ijayo.
Uwezeshaji wananchi kwa viwango vya hali ya juu, e-government imesimama. Mtandao unganishi kwa ufanisi na gharama nafuu kwa mwananchi. Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari Mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya